Ndugu wananchi, ninatambua kwamba Watanzania leo kwa mara nyingine tena wanatamani kumpata rais ambaye pamoja na kupambana kwa dhati na kwa vitendo dhidi ya maadui wakuu wa nchi yetu ambao ni umaskini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili, lakini pia wanatamani kuwa na rais ambaye atasimamia kwa dhati umoja na mshikamano wetu wa kitaifa, muungano wetu, kuilinda amani ya nchi yetu, kukemea kwa nguvu zote ubaguzi wa kidini, kabila, rangi na aina nyingine yoyote ya ubaguzi inayoweza kujitokeza nchini, na kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu ili Tanzania iendelee kuwa mahali salama pa kuishi. Ndugu wananchi, ninatambua kwamba Watanzania wanatarajia kwamba rais wa awamu ya tano kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa lazima aendeleze kwa nguvu kubwa mapambano dhidi ya biashara haramu ya madawa ya kulevya na ugaidi. Kwa ujumla, ni matarajio ya Watanzania kwamba rais wa awamu ya tano atakuwa mtu mwenye maono sahihi na mikakati ya uhakika itakayoendeleza mafanikio tuliyopata kuanzia serikali ya awamu ya kwanza hadi sasa na kukabiliana na changamoto zilizopo ili kutoa matokeo halisi ya mafanikio dhidi ya umaskini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili. Ndugu Watanzania wenzangu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia mwongozo kwamba maendeleo ya nchi yetu yanategemea mambo manne, yaani watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mambo haya mpaka leo yana umuhimu mkubwa katika kufikia maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi wenzangu, pamoja na ukweli kwamba jukumu la kuleta maendeleo kwa taifa letu ni la kila mmoja wetu kwa nafasi yake, lakini mafanikio ya juhudi hizo yanategemea kwa kiasi kikubwa aina ya uongozi wa taifa kwa wakati huo. Hakuna namna taifa letu linaweza kuendelea bila kuwa na uongozi bora na imara unaosimamia kwa dhati maslahi ya taifa kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa sababu hiyo, mimi ninaungana na Watanzania wenzangu tunaoitakia mema nchi yetu kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu wakuu walioongoza awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne kwa kutuwezesha kufikia mafanikio ya kujivunia tulionayo sasa kama taifa. Hayati Amani Abeid Karume atakumbukwa milele kwa maono yake ya hali ya juu aliyokuwa nayo kuhusiana na maendeleo ya Watanzania. Kwa kuasisi muungano wetu, alithibitisha kwa vitendo kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndugu Watanzania wenzangu, ni dhahiri kwamba uongozi bora na imara una mahusiano ya moja kwa moja na mafanikio ya taifa katika nyanja zote. Ukishakuwa na kiongozi imara, mzalendo wa dhati na mwadilifu anayekerwa na umaskini wa Watanzania walio wengi, taifa letu litaendelea kupiga hatua kubwa ya maendeleo ambayo yanamgusa kila Mtanzania. Aina ya uongozi tunaouweka madarakani ndio unaoweza kutafasiri aina ya maendeleo tutakayopata na kwa muda gani. Hii ndiyo siri ya mafanikio ya mataifa makubwa na madogo yaliyofanikiwa kiuchumi duniani. Mwasisi na aliyekuwa kiongozi na baba wa taifa la Singapore, Lee Kuan Yew, aliwahi kuwakumbusha wana Singapore wenzake kwa kusema kwamba maendeleo na ustawi wa China tunayoiona leo unatokana na imani yao kwamba nchi inakuwa salama tu kukiwa na uongozi imara wenye nguvu. Uongozi dhaifu unamaanisha mkanganyiko na vurugu. Uongozi imara unaleta amani na mafanikio. Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kwamba sisi kama taifa tukichagua rais bora wa awamu ya tano tutakuwa na uhakika wa kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili. Tutakuwa na uhakika wa kupata elimu bora, huduma bora za afya. Tutakuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama. Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha ajira zaidi na tutaweza kumfanya kila Mtanzania kujisikia fahari kwa Utanzania wake kwa kuwa atathaminiwa na kuheshimiwa kwa utu wake. Ndugu wa Tanzania, kwa vile Watanzania tunatambua wazi kwamba aina ya uongozi utakaouweka madarakani ndio utakaoweza kutafsiri aina na kasi ya maendeleo tunayotaka kati ya sasa na mwaka 2025 na kuendelea, ili kuiondoa Tanzania kutoka kwenye nchi maskini yenye uchumi tegemezi hadi kuwa nchi ya uchumi wa kati inayojitegemea.
Uchaguzi wa mwaka huu ni fursa nyingine tena ya kumchagua rais mzalendo na mchapakazi, rais anayekerwa na umaskini wa Watanzania walio wengi.